Mwanamke ambaye ana nyumba nzuri, ana sofa nzuri, ana kila kitu kizuri, lakini hana uwepo wa Mungu ndani ya nyumba, hawezi kumold generation ambayo inatakiwa, kwa sababu kuna vitu huwezi kumfundisha mtoto kwa maneno. No, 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 no. Kuna vitu ana pick as spiritual signals ambazo zinamtengeneza kuwa vile alivyo, kwa sababu uwepo wa Mungu ni atmosphere inayotengeneza mtu bila yeye mwenyewe kujijua. Ndio maana watu wakienda kwenye uwepo wa Mungu kama Yesu au Musa, anasema alipofika kwenye uwepo wa Mungu mavazi yake yakabadilika, sio kwa sababu alifua, sura yake, ngozi yake ikabadilika. Maanake nini? Kumbe ndani ya nyumba kukiwa na uwepo wa Mungu, kuna vitu vinaendelea kuwa transformed kwa watoto wako bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo maana yake tunapozungumzia spiritual seed, maana yake mwanamke mmoja kazi yake muhimu ni kutengeneza Eden in the house. Kuwe na bustani ya Edeni ambayo imebeba uwepo wa Mungu ili kusababisha kila kinachotokea kiweze kufanikiwa.